Jambo, naomba tu tafadhali usubscribe channel yangu please. Please. Sasa leo Ruto yuko Amerika na dunia nzima imejua wanauzia Wakenya fertilizer ambao si nzuri. Kuna swali nimesikia akiulizwa na mwanamume mwingine huko Amerika, Mkenya, ati yeye mwenyewe amepanda mahindi huko Narok na mahindi yake sijui magunia 200,000 na imeenda, sijui ni pesa na yani amepoteza zaidi ya 200,000 sababu ya fertilizer fake. Alafu Ruto huo anamwambia ati atalipwa, atalipwa na nani? Eh? Atalipwa na nani? Ruto anaenda kujiaibisha, na ndio nilisema hata apate ndege za juu ama za wapi, kama hana akili ni kazi bure. Sasa angalia wale watu wanaenda kumuuliza maswali, eh? Wanaenda kuulizwa maswali, anaibika, anaongeza tension juu ya tension. Kenya anakimbia sababu ya tension, tena huko akienda anapata tension zingine. Yeye ana kitu kimoja ambacho hajui. Wale wa Kenya anaenda kuongea nao huko Amerika, ndio wale wale wanatumia familia zao pesa, na wanaona vile tax iko juu, wanaona ushuru vile uko juu, na wanasikia familia zao vile wanalia na wanalalamika, eh. Lakini yeye hajui, anafikiria ati kuna Mkenya wa Kenya na Mkenya wa Amerika. Wale wako Amerika si wanasaidia familia zao? Wale wako Amerika si wanafanya maendeleo Kenya? Sasa anaenda kuanza kutafuta tafuta pesa zao watu watume Kenya, watume kwani wewe ndio unafanyia kazi? Eh, wewe utakuja aje kwenda kupangia watu pesa watume? Eh? Eh? Hawajui pahali wanaweza wakaweka pesa. Isitoshe kuna watu wengi sana wako diaspora walikuwa wamenunua manyumba kule, nyumba zilibomolewa. Most of them ni watu wale wamenunua manyumba na pesa ya kufanyia kazi diaspora. Alafu tena yeye anaenda kucheza na wao, eh? Mtu ameshindwa na kazi, ameenda kuuliza maswali huko, kuuliza kwani ulichaguliwa na Waamerika wale wako Wakenya wale wako Amerika ama ulichaguliwa na Wakenya? Saa zingine ni aibu. Wewe mwenyewe ungemaliza tamu yako moja ukaenda kuishi Amerika, eh? Na utakuwa na pesa ukaenda kukaa Amerika, eh? Sasa kwenda kujionyesha ati unazunguka Amerika na Wakenya, ati unaenda kuongea na Wakenya, unaenda kuongea na wao nini? Huko ni kuaibisha, ni kujiaibisha, ni kuaibisha taifa, eh? Na leo umejulikana dunia nzima, Kenya inauzia nani? Fertilizer fake. Fake fertilizer ndio inazungushwa, eh? Hiyo ni aibu sana. Unaenda unauzia watu kitu kibana, unajua. Tena unaanza kusema ati utawalipa. Utawalipa uwalipe na nini? Eh? Wale watu wako na wako wameathirika na mafuriko, unasema huna pesa. Madaktari unasema huna pesa ya kulipa. Hiyo fertilizer utalipa na nini? Fertilizer utalipa na nini? Wacha kuchezea watu na pesa zao wewe. Eh, wacha kuchezea watu. Eh? Wacha kucheza na watu. Na wewe umekipata pata na fikiri hao maswali unaulizwa, utaenda kumeza headache. Yanakutia headache sababu si mchezo. Na nyinyi mko huko muuliza maswali magumu. Muulizeni maswali mpaka achangae. Thank you.